Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Naibu katibu mkuu wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO ametangaza kuwa mwaka uliopita wa 2022 washirika wa NATO walitoa msaada wa kijeshi wa dola bilioni 70.8 kwa Ukraine. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Sputnik, naibu katibu mkuu wa NATO Mircea Geoana amesema katika hotuba ya usalama ya kila mwaka ya Vincent Briscoe kwamba mwaka jana 2022 washirika wa NATO walitoa karibu euro bilioni 150 katika msaada wa kijeshi, kifedha na kiuchumi kwa Ukraine. Kati ya kiasi hicho euro bilioni 65 zilikuwa msaada wa kijeshi. Naibu katibu mkuu wa NATO aliongeza kwa kusema shirika la NATO linatarajia kwamba mapigano ya Ukraine yatatoa mwelekeo wa usalama wa kimataifa kwa miongo kadhaa ijayo. Hayo yanajiri wakati Urusi imezionya mara kadhaa wa kadha nchi zinazoipatia silaha Ukraine kwamba itazichukulia kuwa na uhalali kisheria wa kushambuliwa shehena hizo za zana za kijeshi inazopatiwa nchi hiyo. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, naye pia alisema mapema kwamba kupatiwa silaha na mafunzo wa Ukraine na washirika wa NATO ni sawa na kuingilia moja kwa moja vita na mapigano baina ya pande hizo mbili. Mnamo Februari 24, 2022, Rais Vladimir Putin wa Urusi alikosoa msimamo wa nchi za Magharibi kwa kutojali wasiwasi wa usalama ilionao Moscow na hivyo kutangaza kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, hatua ambayo ilibadilisha uhusiano wa mikwaruzano mikubwa wa Moscow na Kiev kuwa na makabiliano ya kijeshi. Katika kukabiliana na hatua hiyo ya Urusi, Marekani na nchi za Magharibi hadi sasa zimeshaiwekea Moscow vikwazo vikubwa na vingi, sambamba na kutuma silaha na zana za kijeshi zenye thamani ya mabilioni ya dola kwa serikali ya Kiev. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, China imepongeza kufanyika kwa mafanikio hivi karibuni mazoezi ya pamoja ya kijeshi baina ya nchi hiyo, Iran na Urusi katika bahari ya Oman, na kueleza kuwa luteka hiyo imeimarisha ushirikiano na urafiki wa pande tatu katika usalama wa baharini. Hayo yamesemwa Alhamis na Tan Kefei, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China, na kubainisha kuwa lengo la mazoezi hayo ya kijeshi ni kuimarisha kivitendo ushirikiano wa vikosi vya baharini vya nchi tatu za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, China na Urusi. Ameeleza bayana kuwa majeshi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, China na Urusi yatafanya mazoezi zaidi ya pamoja ya baharini na pia doria ya angani katika siku zijazo. Ikumbukwe kuwa vikosi vya majini vya Iran, Urusi na China vilifanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika bahari ya Oman, huo ukiwa ni mwendelezo wa juhudi za nchi tatu hizo za kuimarisha ushirikiano wa majeshi yao ya baharini. Maneva hayo ya kijeshi yalifanyika baina ya Machi 15 na 19 chini ya kauli mbiu ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya 202 ya kuimarisha usalama kwa njia za baharini. Kuimarisha usalama wa biashara za bahari ya kimataifa, kupambana na maharamia na magaidi wa baharini, kubadilishana taarifa katika operesheni za uokoaji wa baharini, kubadilishana uzoefu wa kuendesha mbinu mbalimbali za kijeshi ni miongoni mwa malengo ya mazoezi hayo ya kijeshi ya nchi tatu za Iran, China na Urusi. China na Russia zimeongeza kiwango cha mazoezi ya pamoja ya kijeshi katika miaka karibuni, ikiwa ni sehemu ya sera zao za kupinga ubeberu wa Marekani. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Grossi atahadharisha kuhusu usalama wa kituo cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati ya Atomic ametoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kutokea maafa katika kituo cha nyuklia cha Zaporizhzhia iwapo kitashambuliwa. Rafael Grossi ametoa tahadhari hiyo baada ya kukitembelea kituo hicho cha nguvu za nyuklia nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kukiteka kituo cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia huko kusini mashariki mwa Ukraine katika miezi ya awali ya vita nchini humo. Hicho ni kituo kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Pamoja na hayo, kulengwa na mashambulizi maeneo ya kando kando ya kituo hicho na kutuhumiwa pande zote mbili za Russia na Ukraine kuwa zinahusika na mashambulizi hayo kumezidisha wasiwasi kuhusu hatari ya kuvuja mada za radioactive huko mashariki mwa Ukraine. Rafael Grossi, mkurugenzi mkuu wa shirika la Atomic, amesema baada ya kukitembelea kituo cha nyuklia cha Zaporizhzhia kwamba ni wazi kuwa hali ya kituo hicho cha nyuklia si tu haijabadilika, bali kinyume chake harakati za wanajeshi walioko kando kando ya kituo hicho zimeongezeka. Mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati Atomic alitembelea kituo hicho cha nyuklia Jumatano, hiyo ikiwa ni mara yake ya pili tangu kuanza vita huko Ukraine. Mwezi Septemba mwaka 2022, Grossi alikitembelea kwa mara ya kwanza kituo cha nyuklia huko kusini mashariki mwa Ukraine. Kituo hicho ni cha zama za Umoja wa Kisovieti na Ukraine inahitaji kituo hicho kifanye kazi ili kudhamini mahitaji ya umeme ya nchi hiyo. Eneo la Zaporizhzhia ni kati ya maeneo ambayo mwezi Septemba mwaka 2022 Russia iliitisha kura ya maoni ya kuyaunganisha na ardhi yake na inaonekana kuwa Moscow haina nia kufikia maelewano na upande wa Ukraine katika suala hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Iran na Russia mjini Moscow umefanyika. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amekutana na kufanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi huko Moscow kuhusu uhusiano na masuala mengine yanayozihusu pande hizo. Hossein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran, Jumatano iliyopita alikutana huko Moscow na Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, na kueleza kuwa jumbe za ngazi za juu za nchi mbili zinafanya majadiliano katika ngazi mbalimbali kuhusu masuala mbalimbali ya pande mbili. Ameeleza matarajio yake kwa vitengo vya sheria vya Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hizo mbili vitafanya marekebisho ya mwisho ya mkataba wa ushirikiano wa muda mrefu katika muda wa chini ya mwezi mmoja ujao. Katika mazungumzo hayo, Lavrov pia alieleza kufurahishwa na ushirikiano wenye manufaa kati ya nchi mbili za Iran na Urusi katika nyanja mbalimbali za kikanda na kimataifa. Hii ni safari ya nne ya Hossein Amir Abdullahian huko Moscow baada ya kushika nafasi ya waziri wa mambo ya nje ya Iran mwezi Septemba mwaka jana. Pia Abdullahian alifanya ziara yake ya tatu mjini Moscow ambapo alikutana na kuzungumza na mwenyeji wake Sergei Lavrov. Uhusiano wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na shirikisho la Russia una umuhimu mkubwa kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na suala la ujirani wa nchi hizo mbili kupitia bahari ya Kaspi, uwepo wa dagadaga na masuala yanayozikutanisha pamoja pande mbili kieneo, na vile vile ushirikiano wa pamoja kwa nchi hizo kimataifa. Kwa hiyo ziara ya sasa ya waziri wa mambo ya nje ya Iran huko Russia, ambayo imefanyika katika mkondo wa mashauriano endelevu ya viongozi wa nchi mbili, ina umuhimu kwa pande kadhaa. Iran na Russia zimeazimia kuboresha uhusiano wa pande zote zikiwa chini ya mashinikizo ya Magharibi na hasa mashinikizo ya Marekani. Na bila shaka suala hili limezidisha msukumo kwa viongozi wa nchi mbili kuimarisha ushirikiano wao kimataifa na kikanda. Iran na Russia pia zina mtazamo mmoja kuhusu masuala mengi ya kieneo na kimataifa, yakiwemo masuala ya Asia ya Kati, Caucasus, Afghanistan, Yemen, Iraq, Syria na katika suala la kupambana na ugaidi. Kuhusiana na hili, mkutano wa pande nne za Iran, Russia, Syria na Uturuki katika ngazi ya manaibu mawaziri wa mambo ya nje umepangwa kufanyika mjini Moscow wiki ijayo kwa lengo la kukaribisha pamoja mitazamo ya Syria na Uturuki. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Russia kubadili stratejia yake ya sera ya kigeni. Rais wa Urusi amepasisha stratejia mpya ya sera ya kigeni ya nchi hiyo na kusaini decree katika uwanja huo. Rais Vladimir Putin amesema katika kikao na wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Urusi kwamba mabadiliko ya kimsingi katika maisha ya kimataifa yametulazimisha kufanya marekebisho muhimu katika hati kuu za mipango ya kimkakati, ikiwa ni pamoja na dhana nzima ya sera ya nje ya Russia inayoweka wazi misingi, majukumu na vipaumbele katika shughuli za kidiplomasia. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, pia amesema stratejia mpya ya sera ya kigeni ya nchi hiyo inaruhusu kujumuishwa hatua na radiamali za moja kwa moja, na kwa mantiki hii Marekani inatambulishwa kwa mwasisi wa injini kuu ya hatua zinazoipiga vita Russia duniani. Lavrov ameongeza kuwa kwa kuzingatia mazingira ya vitisho vya nchi mbalimbali, stratejia mpya ya sera ya kigeni ya Russia inasisitiza kuwa kanuni ya mafungamano ya kiusalama inategemea usawa kwa pande zote. Amesisitiza kuwa mkakati mpya wa sera ya kigeni wa Russia unaakisi kimantiki maendeleo ya kimapinduzi katika masuala ya kimataifa. Toleo la awali la mkakati mpya wa sera ya kigeni ya Russia ilichapishwa mnamo Novemba 2016 na kusasishwa miaka iliyofuata. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mizinga kijeshi ya Urusi ilipiga maeneo ya Ukraine kwenye ukingo wa kulia mto Dnieper kwenye eneo la Kherson na kusababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya adui, huduma za dharura za kikanda zimesema siku ya Ijumaa. Taarifa yao ya msemaji inasema shambulio la mizinga lilifanywa dhidi ya eneo la vifaa vya kijeshi vya kitengo cha jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Olgovka. Matokeo yake, adui alipoteza magari 12 na wafanyakazi 23 waliuawa, huku wanajeshi wengine 12 wakipata majeraha. Milipuko ya mizinga ya Urusi karibu na makazi ya Kamshan mnamo Machi 30 ilifuta mitambo ya MM120 na risasi zake na kuua wafanyakazi 6 wa Ukraine na kujeruhi wanajeshi wengine wawili, huduma za dharura za kikanda zilisema. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Urusi limeharibu gari mtambo wa Marekani la AN-TPQ-50 Lightweight Counter Mortar Radar pamoja na ngome mbili za Ukraine katika mwelekeo Donetsk. Msemaji wa Thousand Battle Group Ivan Bigma amesema. Kwa kuongezea, kulingana na msemaji huyo, ndege ya Msta-B iliweza kuteketeza mtambo wa milimita 152 na kupiga ngome mbili za kikosi cha Ukraine na wanajeshi 20 pamoja na mtambo wa BMP-1. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba milipuko imesikika katika mji unaodhibitiwa na Kiev wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa shirika la kiraia la We Are Together with Russia, anasema hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti msururu wa milipuko katika mji wa Kharkov na mkoa wa Chernigov. Kwa sasa tahadhari ya uvamizi wa anga iko katika mji mkuu wa Kiev na mkoa wa karibu wa Kiev na pia katika mikoa ya Dnipropetrovsk, Kiev, Poltava, Sumy, Kharkov na Chernigov na katika maeneo yanayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Wakati hayo yakiendelea, Marekani imekamilisha mafunzo ya wanajeshi 65 wa Ukraine kutumia mifumo ya makombora kutoka ardhini hadi angani ya Patriot iliyotengenezwa na Marekani. Waziri wa habari wa Pentagon Patrick Ryder amewaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Anasema wiki hii walinzi 65 wa Air wa Ukraine walimaliza mafunzo ya Patriot huko Fort Sill, Oklahoma na sasa wamerejea Ulaya. Alisema akiongeza kuwa wataungana na wataalamu wengine wa ulinzi wa anga wa Ukraine kutumia vifaa vya ulinzi wa anga vya Patriot kutoka Marekani, Ujerumani na Uholanzi. Kwa maneno yake, Marekani imetoa mafunzo kwa wanajeshi zaidi ya 7,000 wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine hadi sasa, wakati washirika wake 26 zaidi ya 11,000. Mpango wa mafunzo ulianza Aprili 2022, ulihusisha programu 40 tofauti za mafundisho kwenye mifumo zaidi ya 20. Pia alisema kwamba nchini Ujerumani mwishoni mwa mwezi huu zaidi ya wanajeshi 4,000 wa Ukraine na brigade mbili, moja ikiwa na Bradleys na moja ikiwa na magari ya kivita, wamemaliza mafunzo ya pamoja ya silaha na wamerejea Ukraine. Hivi sasa vikosi viwili vya askari wa miguu wa Ukraine wenye magari vinavyojumuisha wahudumu 1200 kwa ujumla vinapatiwa mafunzo nchini Ujerumani. Wanajeshi wengine 3,000 wa Ukraine tayari wamemaliza kozi kama hiyo. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.